Mtu mmoja alishambuliwa usiku wa kuamkia leo na genge la majambazi na anauguzwa katika hospitali ya Palani katika kaunti ya Mombasa.
Tukio hilo limejiri usiku au siku moja tu baada ya watu wengine watano kushambuliwa na wahalifu ambao wanawahangaisha wenyeji katika maeneo mbalimbali kama vile Nyali na Kisauni.
Kwa sasa wenyeji wanazitaka idara za usalama kuwajibikia usalama wao. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
NTV sasa imebaini kwamba mtaa unaotambulika kama Blue Bench eneo la Kisauni ni mojawapo wa maeneo ambapo magenge ya majambazi hutekeleza shughuli zao. Wenyeji wanadai vijana wengi wa mtaa huo wanajihusisha na visa vya uhalifu maeneo ya Kisauni na Nyali. Hivi sasa kuna mwathiriwa anayeuguzwa hospitalini Palani baada ya kukatwakatwa kwa upanga.
Dada akapokonywa kila kitu. Dada alikuwa na handbag na simu zote zikaenda. Handbag ilikuwa na 5,300. Akatolewa nguo zote, akabaki kama uchi venye alivyozaliwa.
Nimewahi tishiwa maisha si zaidi ya mara 6. Juzi Friday niliponea hivi kufa. Hata bike yangu ile unaona ni panga. Hiyo bike ni panga. Na shida na ugomvi na wao ni kwa sababu ya nini? Kuwazuia wasifanye lile jambo.
Inadaiwa kuwa matumizi ya dawa za kulevya unachangia pakubwa ukatili wa vijana wa sehemu hizo.
Hakutaumia ati watu kidogo, wanaumia ni wengi. Kijana akishakuwa yuko juu ya vitu vyake au drugs, kukata yeye anasikia jambo la kawaida. Je, atakata wangapi ili roho yake ridhike?
Inadaiwa kuwa wengi wa wahalifu hao wamekodisha zaidi ya nyumba 6 katika maeneo ya Nyali, Kisauni, Mtwapa na Likoni ambako wanafichwa na jamaa zao. Polisi wanasema kwamba kuna baadhi ya washukiwa wenye majeraha ya risasi ambao wamo mafichoni.
Kwanza rais, makamu wa rais, wakuu wote wa kitengo wa serikali, hili jambo tuomba likome, lisiendelee. Linapoendelea latuumiza si sisi tu, laumiza wananchi wote wa Kisauni.
If you see somebody with gun wound or a wound that you don't understand, it is good you report to the nearest police station or any government office, chief's office, sub-chief's office, and the DC's office and DO's office.
Hivi sasa watu 6 wamelazwa hospitalini wakiuguza majeraha kutokana na mashambulizi ya genge hilo la majambazi.
Jicho la mnyonge halikosi chozi, na hilo linadhihirishwa na malalamishi ya wakazi kutokana na ukosefu wa usalama, lakini maafisa wa polisi wanasema kwamba watafanya lolote ili kuwatia mbaroni wale wanaokosesha ama kuwahangaisha wakazi. Kevin Mutai, NTV Mombasa.